Arise.
And shine.
Mimi naitwa Nancy kutoka Uingereza. Nitajitahidi kwa ufupi, sio mzuri wa kusimama mbele za watu.
Utaongea. Eh?
Okay.
Haya.
Nilienda Uingereza mwaka 2003 tarehe 5 Januari.
2003. Aha.
Nilianza vizuri, nilikuwa nasoma, nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa nanunua vichwa vya Scania naleta huku.
Ndiyo. Vichwa vya magari maskani unaleta huko.
Scania. Yes, Kakaangu Charles Mtawali anafanya magari hapa, namletea anauza, na nikaa naleta incubators.
Eh? Okay. Okay.
Mambo yangu yalikuwa yanaenda vizuri.
Okay.
Ikafika 2006 problem ikaanza.
Ah. Ndiyo.
Visa ghafla nikanyimwa.
Visa yako ukanyimwa. Aha.
Kwa nikaanza kazi ya kesi za mahakamani nikiwa kule kule Uingereza.
Ukiwa huko Uingereza. Aha.
Nikafanya mara ya kwanza wakanipa 2007, wakanipa only tu kama 8 months.
Ah. Aha.
Kwa nikasema siwezi kutoka.
Kwamba ukae miaka miezi 8 tu.
8 tu. Alafu nikakuja tena kwenda kuomba wakanikatalia tena. Sasa kutoka hapo nikawa kila kesi baada ya kesi nabadilisha tu nabadilisha tu malawyers kila mahali na kwenda, nikafika mpaka top court.
Wanakukatalia. Ndio.
Sikupata kitu, nikaamua sifanye tena,
Na kesi ilikuwa kwamba ili wakupe kibali
nipate tu kibali cha kukaa.
cha kuishi pale. Okay.
Lakini ukienda kwa maloya wengine wanasema they don't understand kwa nini mimi sipati.
Wanasema hatujui kwa nini unapopata.
Sijui kwa nini upati, lakini ninanyimwa.
Aha. Ndio.
Umeona? Basi ndo wakati around wa COVID ndio cha corona ndo tukakujua wewe through Esther.
Kipindi cha corona. Ulijua kupitia kwenye corona? Okay.
Kipindi kile ndo Esther akanifahamisha, nikaanza kukufuatilia.
Ndio. Fuatilia, ndio.
Na nakumbuka kipindi kile nikaa naumwa, ukaniombea, nilikuwa kwenye gari nikapona.
Ya. Amen.
Umeona? Na wakati huo nafanya kazi za chini chini kwa sababu huruhusiwi kufanya kazi kama una kibali cha kuishi.
Ndio. Ndio.
Basi sasa na vile vile kulikuwa kuna issue ya pati ya makaratasi kwamba kila mchumba anayekuja vitu vinapotea.
Kila mchumba wako akija
Mchumba akija, mtu akitaka kuja kusema kuoa vinapotea.
mambo yanaharibika.
Wakati huku kabla sijatoka niliambiwa kwamba kuna mtu amenifunga na jina nalijua kwamba nifunga nisiolewe na nisizae.
Wanakuambia amekufunga usiolewe na usizae.
Na nisizae.
Aha.
Na nilipokuwa kule mimi nilikuwa naenda kwa makanisa ya Walokole.
Ndio kwenye makanisa ya watu wa Mungu.
Watu wanakuambia umevalishwa veil usoni, umeona, na kwamba hakuna mwanamume atakuona unafaa, lakini hata kuoa.
Aha. Akakuoa.
Unaona?
Aha.
Kwa hiyo nikaishi katika hiyo, nikasema basi sitaki tena mwanamume yoyote.
Ukajua siwezi kuolewa.
Basi nimefuta.
Aha.
Namuomba Mungu lakini sielewi.
Ndio.
Basi sasa ni mpaka mwaka 2017 nilipokutana na huyu mume wangu sasa.
Ndio.
Wakati sasa nimekuja kukujua na wewe.
Wakati unafuatilia sa maombi.
Nafuatilia na maombi. Nilipokuja kutangaza ndoa tu, nilikuwa hapa nilikuwa nafanya usafi, kioo kikanikata deep, deep, na damu ikawa inatoka bila kusimama, wakaniweka 5 stitches.
Ulipotangaza ndoa ukakata, wakakushona.
5 stitches.
Aha.
Na sasa hii ilikuwa ni ishara tu kwamba hutakiwi kuolewa.
Aha.
Umeona? Through maombi umeniombea sana, umeninyanyua sana, umenisaidia, bila wewe nisingefika hapa Tanzania.
Tunamtukuza Mungu. Aha.
Kwa hiyo katika habari hiyo ya ndoa tu peke yake, mume wangu tulivyoanza tu process, hili lilikuwa tatizo la kwanza. Tatizo la pili, ametoa mahari, ndugu zake hawakuzipeleka nyumbani.
Hawakupeleka kwenu.
Hawakupeleka tena mpaka leo.
Aha.
Umeona? Lakini na walituambia kwamba tusubiri ili waje Uingereza wafanye harusi na sisi.
Aha.
Lakini hawakutokea vile vile, hawakuja.
Hawakuja.
Kwa hiyo tukafanya harusi.
Harusi ilifanyika.
Tukafanya harusi.
Pigia Yesu makofi.
Yeah.
Ukafunga, oh, ndio huyo hapo. Pigia Yesu makofi. Wanapendeza wapendezi. Ayaya. Huyo ndio mwenyewe.
Yeah.
Amen. Aha.
Basi. Kwa hiyo kwa vile tumefunga pale harusi, ile kesi yangu sasa nilivyokutana na huyu ikabidi niifufue kesi yangu upya.
Ile ya kutaka vibali. Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, acha kufuatilia kesi.
Ndio.
Sasa nilipokutana na huyu inabidi niifufue kesi ili niwe huru.
Yeah.
Unaona? Basi kwa hiyo na mume wangu ametumika kwa msaada Kubwa kwa sababu yeye ni British.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo na tulikuwa tunaenda kotini, amesimama na mimi na akanitetea. Watawa walimwambia kwamba mimi nirudi nyumbani alafu yeye abaki kule.
Urudi huku Tanzania, yeye abaki kule.
Alafu utakuwa unamtumia matumizi, eti nikakae kwa ndugu zake Moshi. Akaambia hivi, that's not ndoa. Najua mimi ndoa unakaa pamoja.
Ndio.
Because there is no way kama nataka mke wangu aende kule mimi nikae huku.
Aha.
Nataka nikae naye.
Aha.
Hiyo inamaanisha mnavunja ndoa.
Aha.
Basi. Kwa nashukuru Mungu tulishinda kesi.
Tayari.
Kwa kibali nikakipata.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na baada ya kupata kibali ndio tukafunga tena ndoa tena.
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 Kwa hiyo mara mbili.
Hiyo mara ya pili. Yeah.
Na wewe pokea. Wangapi wako tayari kupokea nao? Nimekuachilia upako in Jesus name. Aha.
Bas. Kwa hiyo baada ya hiyo ndoa na sasa nikasema tunakuja Tanzania kwa mara ya kwanza miaka 23.
Kwa mara ya kwanza baada ya kuolewa. Miaka 23.
Nisingeweza kuwepo hapa leo kama sio wewe mtumishi.
Pigie Yesu makofi.
Kwa Yesu.
Nani amekutendea yote hawa? Yesu Kristo.
Na hii ni siku tunarudi.
Wale ni wakina nani?
Umeona Esther Mfinanga?
Wanakupokea familia.
Wanafamilia, mimi na mume wangu upande ule, wa familia wamekuja kutupokea baada ya miaka 23.
Aha. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Unao furaha?
Sasa najaribu kushauri watu wengine wako hapa, hamjui mlicho nacho.
Wako hapa.
Sisi tuliokuwa kule siku zote nakuaga kwenye Zoom.
Tunakuona kwenye Zoom.
Nakuaga kwenye Zoom, ninatamani kufika mahali hapa lakini sina uwezo wa kufika mahali hapa. Huwa tunaoda mafuta, tunaoda maji, kutoka huku.
Ndio. Kutoka huku mafuta anatuma.
Maji, mafuta, karatasi za maombi. Kwa kweli mlicho nacho ni kikubwa.
Amen.
Mungu mtumishi akusaidie sana.
Amen.
Akupiganie wewe na familia yako.
Amen.
Na timu nzima ya Rise mnafanya kazi kubwa sana.
Amen.
Nilifurahi sana kila nikija hapa tangu nimekuja nawaona ki live live, maana nilikuwa naonaga
Ulikuwa unaona kwenye TV tu. Sasa hivi Jacqueline unamuona kila live yuko.
sasa naona ki live live. Yeah, mnene mwenzangu.
Yuko wapi Jacqueline? Amekimbilia yule kule, Na wengine wale pale mtafsiri.
Napenda unavyotafsiri.
Amen. Mbarikiwe sana. Aya. Sasa njoo hapa.
Asante sana.
Hallelujah. Tuone watu walioko nje, America, USA, America wote, UK, nchi mbalimbali. Kuna Finland, Sister Irene. Sister Irene yuko pale, ndio wamekuwa na Nancy mara nyingi. God bless you Sister Irene. Hallelujah. Umefurahi? Hatukuoni hapa vizuri. Umefurahi? Pigia Yesu makofi kwa ajili yao. Anakuonyesha Irene anakupenda. Siku hizi upendo anaonyeshaga hivi eh? Eh? Hii nini? Hii dunia hii. Ayaya. Abedi Akiri Finland. Ninaona watu wa nchi mbalimbali. Priscilla from USA. Pemba, watu wa Msumbiji ndio usiseme, wengi wengi wengi. Mozambiki nimewaambia mwaka huu mapema tunapanga mpango wa kuja Mueda. Ninakuja Mueda kwanza kuachilia upako, alafu taenda Pemba tena. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Mozambiki. Kanumba, mtaa wa Mueda, Maputo. Aha. Glory to God. Andrew Pemba. Aha. Mungu. Nilisema nitawapa majina, kila eneo liwe na jina. Kwa hiyo ninapokuja Pemba tutatoa majina kabisa. Rianda, Mozambiki. Okay. Mpigieni Yesu makofi kwa ajili yao. Glory to God. Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele milele Baba.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Amen. Tunaye Francine from German, Girian Emmanuel from German pia, Francine from Belgium, German, tuna Grian. Mungu abariki sana. Tunaona watu wengi hapa. Oh, Esther from Canada. Kila mkoa, kila nchi. Na tunao wengine kutoka Jerumani hapa, kutoka nchi mbalimbali wako hapa. Inua bendera wote mliotoka nje ya nchi.
Wave your flag, those people from outside the country.
God bless you. God bless you.
Mungu awabariki.
Pigia Yesu makofi kwa ajili yao. Tukuzwe Mungu aliyekuponya na kukupa ndoa na kukupa kibali cha kuishi Uingereza. Neema ya Mungu itakuwa juu yako. Utaongezeka sana na kuzidishwa zaidi. Nyota yako ikang'ae na upokee uzao wa watoto wa kike na wa kiume. In the name of Jesus umebarikiwa. Pokea double favor na kuongeza mafanikio mara 7. Nenda utafanikiwa. Amen. Nenda mtafanikiwa. Hallelujah. Pokea neema.